DW Habari za Afrika.
Johannesburg. Polisi nchini Afrika Kusini imesema leo kuwa imewakamata washukiwa sita wa mauaji ya mwanasoka Luke Fleurs aliyekuwa anacheza klabu maarufu ya Kaizer Chiefs mjini Johannesburg. Msemaji wa polisi Mavela Masondo amesema washukiwa hao wamekamatwa kwa madai ya utekaji nyara na mauaji. Maafisa nchini humo wanasema kuwa wiki iliyopita Fleurs alikuwa anasubiri kuhudumiwa katika kituo kimoja cha kujaza mafuta gari wakati alipovamiwa na wanaume wawili waliomtaka toke nje ya gari kabla ya kumpiga risasi na kutoroka na gari hilo. Masondo amesema washukiwa hao walikamatwa leo asubuhi, siku mbili baada ya maafisa wa uchunguzi kupata gari lake. Maafisa hao wa upelelezi wanaamini kuwa washukiwa hao ni sehemu ya mtandao wa uhalifu unaohusika na wizi wa utekaji nyara wa magari mjini Johannesburg katika mkoa wa Gauteng. Kampala. Umoja wa Ulaya umeipa Uganda ruzuku ya dola milioni 43 kulisaidia taifa hilo kuzingatia sera mpya ya umoja huo inayozuia uagizaji bidhaa ambazo uzalishaji wake ulitokana na uharibifu wa misitu. Haya ni kulingana na taarifa ya ofisi ya rais nchini humo. Ruzuku hiyo ilitangazwa na kamishna wa masuala ya mazingira, bahari na uvuvi wa Umoja wa Ulaya Virginijus Sinkevicius wakati alipomtembelea Rais Yoweri Museveni. Misitu ya Uganda ilipungua kutoka asilimia 24 nchini humo katika mwaka 1990 hadi kufikia asilimia 9 mwaka 2015 kutokana na ukataji miti uliokithiri ili kukidhi hitaji linaloongezeka la ardhi ya kilimo na kuni, lakini upandaji miti kwa wingi umesaidia kunusuru hali hiyo ya kuharibika kwa misitu. Kigali. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na Rais wa Rwanda Paul Kagame wamesisitiza kuwa wanatarajia kuwa wahamiaji wasio na vibali rasmi wataanza kupelekwa Rwanda kutoka Uingereza hivi karibuni. Viongozi hao wawili wametilia mkazo hatua hiyo jana mjini London licha ya kuendelea kuibuka kwa maswali mapya kuhusu mpango huo tata. Msemaji wa serikali ya Uingereza amearifu kwamba Sunak amemfahamisha Rais Kagame kuhusu hatua zitakazofuata bungeni juu ya swala hilo lililoleta mvutano. Kuwapeleka wahamiaji Rwanda ni sehemu muhimu ya majibu ya Waziri Mkuu Sunak katika kukomesha kuingia kwa waomba hifadhi nchini Uingereza. Wahamiaji hao huhatarisha maisha kwa kutumia usafiri wa boti ndogo wakitokea Ufaransa. Pendekezo la kuwaondoa wahamiaji Uingereza limekabiliwa na utata na changamoto za kisheria tangu aliyekuwa waziri mkuu Boris Johnson alipoliwasilisha mwaka 2022. Hatimaye Addis Ababa. Afisa mmoja wa chama cha upinzani cha Oromo Liberation Front nchini Ethiopia, Bate Urgessa, amepatikana leo akiwa ameuawa kwa kupigwa risasi saa chache baada ya kukamatwa na vikosi vya serikali. Haya ni kulingana na ripoti za chama chake. Mwezi uliopita, Urgessa mwenye umri wa miaka 41 aliachiliwa huru kwa dhamana baada ya kuwekwa kizuizini pamoja na mwandishi habari wa Ufaransa Antoine Galindo. Msemaji wa OLF Lemi Gemechu ameliambia shirika la habari la AFP kwamba Urgessa alikamatwa tena jana jioni na vikosi vya serikali katika hoteli moja mjini Meki iliyo umbali wa kilomita 150 kusini mwa Addis Ababa. Gemechu amesema kwamba familia yake imethibitisha kwamba mwili wake ulipatikana leo kando ya barabara moja eneo la Melisa viungani mwa mji huo wa Meki na kuongeza kuwa alipigwa risasi. Hii leo shirika la kutetea haki za binadamu la Ethiopia lilihimiza serikali zote za mikoa na kitaifa kufanya uchunguzi wa haraka na kina kuhusu mauaji hayo. Na huo ndo mwisho wa habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.